Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutupa support sisi kama Tarrus TV. Basi nikusihi usahau kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini pamoja na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata notification na updates za video zetu mbalimbali. Bwana, msanii Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wameonyesha kuguswa sana na ukimya wa Rich Mavoko. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuposti picha ya Rich Mavoko aliyoambatanisha na ujumbe fulani mrefu sana kumuhusu Rich Mavoko. Katika ujumbe huo, Harmonize ameonyesha kuguswa sana na ukimya wa msanii huyo, lakini pia kwa namna moja au nyingine ameonyesha kukerwa na kitendo cha wadau wa muziki hapa Bongo kumtupia maneno ya chini chini Rich Mavoko na kumsema kwamba amepotea na hawezi kurudi tena kwenye game. Lakini yeye Harmonize amesema kwamba anaamini ukimya wa Rich Mavoko ni katika kuandaa kazi nzuri ili kuja kuwafurahisha mashabiki zake siku za usoni. Kumbuka kuwa Harmonize na Rich Mavoko wote walikuwa katika lebo ya WCB, lakini baada ya kutoka ni Harmonize peke yake ambaye anaonekana kufanya vizuri, lakini Rich Mavoko anaonekana na mwenendo wa kusuasua. Na ikumbuke kuwa nyimbo ya mwisho ya Rich Mavoko ilikuwa ni Usizuge ambayo aliitoa mwezi wa 6 mwaka jana, yani mwaka 2019. Sasa ngoja nikusomee huu ujumbe ambao Harmonize ameweza kuuandika katika akaunti yake ya Instagram. Harmonize ameandika maneno yafuatayo: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa ili la kupata mkate wa kila siku? Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kufikia ndoto hizo kupitia Rich Mavoko? Na nyuma ya wasanii hao, je, kuna familia nyingine pia? Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama yake mzazi ambaye ndiye kama roho yake? Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mama mzazi wa mwenzio ni wako pia na laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzie anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake bro. Rich Mavoko, mimi kama mdogo wako na kuombea na najua ukimya wako una maana kubwa sana katika sanaa yako na ndani yako. Ninachokijua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea bro. Mungu akufikishie na akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako mimi rafiki yako nipo hapa muda wowote ule. Akamalizia kwa kuandika Ramadhani Karim. Na kwa ujumbe huu inamaanisha kwamba muda wowote kwa njia sasa tunaweza kupata collabo kutoka kwa Harmonize na Rich Mavoko. Sisi kama Tarrus TV tutaendelea kukuletea matukio yatakayoendelea kutokea. Ulikuwa nami Tarrus Federico. Usichoke kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram @tarrustz_2025. Mpaka wakati mwingine, chao.